Sigalao, mimi nipende kushukuru kwa ajili ya ujio wako, lakini sambamba na hilo, mimi najua swali limemezwa, lakini bado naendelea kukazia kwenye mazao. Yaani mazao tunalima sawa, mwananchi huyu huyu anataka changie mchango kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya kijiji, lakini ukiingia kwenye pembejeo kununua ni 100,000 mfuko, mazao unauza 5,000 debe.
Mimi ni Alam Luka Mkalati. Mimi nauliza kuhusu sisi wananchi, bei za mazao zimekuwa ndogo sana, vitu vinazidi kupanda bei. Mimi sina maswali makubwa, ni hilo.
Kama mimi ni mkulima wa kijiji cha Kichiwa, kata ya Kichiwa, ninaumia sana kwa sababu ninasomesha, lakini ukiangalia bei ya soko la mahindi iko duni, ingawa ilitakiwa tumtupie afisa kilimo, lakini tunakuta naye liko juu ya uwezo wake. Kila tunapojaribu kuhangaika ninashindwa kwa kupeleka ni wapi. Kwa hiyo hili pia nilikuwa naomba ndugu mbunge utusaidie huko unakoenda kututafutia soko la kilimo kama wananchi wako wa jimbo la Lupembe. Najua sio naumia mimi tu, tuko wote tunaumia.
Sio siri, bei ya pembejeo, mbolea, madawa, mbegu, ni kweli bei ni kubwa, na mbegu nyingi mnajua zinatoka nje, hazizalishwi hapa. Mbolea nyingi haitoki Tanzania, inatoka nje. Kwa hiyo kukiwa na vita huko, kama inavyopanda mafuta na mbolea na mbegu zinapanda bei. Ili jambo tumeongea bungeni na juzi ameongea hapa ndugu yangu wa SHIWATA hapa. Serikali imeanza kujenga viwanda nchini vya mbolea. Sawa sawa jamani, ili viweze kupunguza gharama ya hizi mbolea. Lakini pia serikali kupitia waziri wa kilimo ndugu yetu Chongoro wameanza kujenga maabara mpya za kisasa za kuzalisha mbegu nchini ili kushusha bei ya pembejeo, bei ya mbegu na madawa. Lakini kuhusu bei ya mazao, ndugu zangu, kuwa ndogo ama kubwa, kwa kweli bei ya mazao mara nyingi hutegemea msimu unauza wakati gani. Serikali huwa inaweka bei elekezi, sawa sawa. Kwa mfano kwenye mahindi huwa inaweka bei elekezi, na hata kipindi hiki bei ya mahindi nafikiri wataitangaza siku za karibuni, na wamesema kwamba watakwenda kutangaza bei elekezi ili bei isiwe chini sana. Lakini kwa kweli bei kubwa ya mazao haiwezi kupangwa na serikali, kwa sababu bei inaamuliwa na soko. Anayeuza mahindi saa hizi mwezi huu wa 7 na atakayeuza mahindi mwezi wa 12 bei haziwezi kuwa sawa. Upame oye! Kwa hiyo mahitaji ya soko ndio huinua bei kuwa kubwa. Hata parachichi ukivuna zile za mapema huuzi bei kubwa. Ndugu yangu Kaogo yuko hapa, anajua vizuri sana. Juzi kapata cheti cha kuwa mkulima, sio afisa bora. Kwanza mpigie makofi mengi sana. Kapata cheti kuwa afisa bora kabisa. Anajua ukivuna mapema bei huwa zinapanda kadri msimu unavyokwenda. Ndio maana inashauriwa pamoja na shida, mazao yako usiuze mengi pale mapema, uza kidogo, mengine uza soko la baadaye. Wananchi wa maeneo haya mnalima sana mazao, hasa mahindi. Tumia gharama kubwa ya mbolea, gharama kubwa kulima ng'ombe na matrekta, palizi, madawa, mbegu, bei ya mazao iko chini. Sisi mwaka 2023 kule bungeni tuliomba bunge liongeze bei ya mahindi, ilikuwa bei iko chini kilo 300. Tulipigania, serikali ikatoa hela ya dharura bilioni 65, wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, Njombe, Iringa, Mbeya, Ruvuma, kote huko tuliungana. Serikali ikaongeza fedha za dharura bilioni 65 ili kuongeza bei ya mahindi. Nadhani tutakwenda kushauri serikali jambo hili liweze kufanyiwa kazi ili bei angalau mkulima asifanye kazi ambayo haina faida. Hoja hii nimeiona sehemu nyingi.